Tajiri aweka milioni 300 mezani. Yanga inahitaji ushindi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United na mabosi wa klabu hiyo wameweka shilingi milioni 300 mezani ambazo zinakaribiana walizokuwa wamepewa kama angeifunga Simba kwenye mechi ya watani wa jadi. Tajiri wa Yanga Ghalib Said akishirikiana na vigogo wengine wa Yanga wameweka mikakati mizito kuhakikisha rekodi inaandikwa bila kujali ushindi wa mabao 2-0 waliopata ugenini. Taarifa hiyo imewashtua wachezaji wa timu hiyo kambini, kwani ni kiwango kikubwa cha bonasi msimu huu tangu aanze mashindano ya CAF kuanzia ligi ya mabingwa Afrika hadi kombe la shirikisho wanaloendelea nalo sasa. Msimu huu Yanga walikuwa wakivuna kuanzia shilingi milioni 50 kwa mchezo wa sare ugenini, lakini pia shilingi milioni 100 kwa ushindi dhidi ya Real Bamako ya Mali hapo nyumbani, lakini pia shilingi milioni 150 kule ugenini waliposhinda dhidi ya TP Mazembe na kuongoza hatua makundi. Yanga aliahidi kiasi cha shilingi milioni 450 katika mchezo dhidi ya Simba waliolala kwa mabao 2-0, ikiwa uongozi wa klabu ukitoa shilingi milioni 150 huku mfadhili wao GSM akitoa ahadi ya shilingi milioni 300. Tayari uongozi wa Yanga ulifanya hatua moja kubwa kabla ya kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Simba na hata Rivers United ugenini, wakilipa bonasi zao zote za mechi walizoshinda nyuma sambamba na mishahara, hatua ambayo iliwapa mzuka wachezaji na kudhamiria kushinda ugenini dhidi ya Nigeria. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji alifichua kuwa kikao ambacho alikifanya nchini Nigeria dhidi ya wachezaji anaamini watatelekeza ahadi yao. Arafat aliambatana na timu hiyo nchini Nigeria akiwa na rais wake Hersi Saidi. Alisema wachezaji wa timu hiyo waliitisha kikao maalum cha kusisitiza wanahitaji ushindi katika mchezo wa marudiano, huku akiwapa uongozi kazi ya kuhamasisha mashabiki wao kuja kwa wingi uwanjani. Wachezaji tumewaambia hatutaki kusikia kitu zaidi ya ushindi katika hii mechi na tumewataka waachane na mawazo ya kushinda kule, lakini nao wametuomba tuwaite kwa wingi mashabiki wetu, alisema Arafati, licha ya kutotaja kiasi cha fedha. Wanataka kuona mashabiki wao kwa wingi uwanjani kama ambavyo walijaa katika mchezo wa mwisho hapa nyumbani, na ikiwezekana ongezeke ili waweke historia kwa pamoja, wakitambua kwamba waliwaangusha mara ya mwisho walipocheza hapa nyumbani na sasa wanataka kuwafurahisha. Tunachukua kila tahadhari dhidi ya wapinzani wetu ili wasije kuharibu mipango yetu hapa nyumbani. Kwenye soka kila kitu kinawezekana, kwamba kama tulishinda kwao na wanaweza kuja kushinda hapa. Kama tukiwaruhusu kwa kufanya makosa, tunafanya vikao na makocha kuweka kila kitu sawa. Hili ni muhimu na linawezekana kwa watu wetu.